Najua vipimo vyote vya HIV, vyote, na hata vya nje huwa naagiza, wananiletea, wengine naagiza kwa pesa yangu kama kipimo kipya kimetoka. Hiyo nukta ya pili. Nimemaliza kufundisha hiyo, nakwenda kwenye nukta ya pili sasa. Nilishaeleza kwenye clip zangu nyingi kwa nini damu yako inatoa hapa negative, kipimo hichi inatoa positive. Nukta yangu ya pili, ukitaka kujiridhisha baada ya kuona aina dawa yoyote umetumia, sio ya Msigwa tu, yote ile duniani umetumia, ukishamaliza kile kipindi cha period ya miezi 3 ambapo kinakubalika na wanasayansi wote, baada ya pale sasa unaweza ukachukua kampuni mbili ukaweka damu yako. Wengine wanatumia kampuni 6, mimi naunga mkono kutumia kampuni 6. Na kipimo, kuna kampuni ni 80,000 mpaka laki kipimo kimoja, sio cha shilingi 10,000 au shilingi 3,000 4,000, inategemea sasa mfuko wako na kujali afya yako. Samahani, nilikuwa na katakata kwa sababu nimefanya mazungumzo muda sio rafiki, kwa sababu adhana zinaadhiniwa. Kwa hiyo nalazimika ni stop kupisha sauti ya Mungu ipite kwanza. Kwa hiyo nachotaka kusema, ujumbe naotuma una aina mbili. Aina ya kwanza, wagonjwa wanaojitambua au wale wasiojitambua wajitambue, wafanye research ya vipimo ili nafsi zao ziwe baridi katika kufuatilia safari ya afya yao. Huu ni ujumbe wa kwanza. Lakini ujumbe wa pili ninayotaka kutuma, usifikiri ni kazi rahisi. Hapana, sio kazi rahisi. Utundu wangu wa kujaribu kusoma vitu na kufuatilia kitu ndio nilichogundua hivi. Sasa swali linalojengwa au hoja inayojengwa ni hoja dhaifu mno. Kwa nini kipimo hichi kinasema positive? Kwa nini kipimo hichi kinasema negative? Na kurudisha kwenye kusoma hicho kipimo, ujue. Ukishakisoma ukaelewa. Mimi ninachokuahidi, nitamwambia mtu baada ya muda tu Dodoma, nitamwambia bwana, hebu tafsiri hichi kipimo. Alafu nitaituma hiyo clip kwenye mitandao yangu ya kijamii ikusaidie kuelewa unafanya nini. Hiyo ndio nukta yangu ya pili au ujumbe wangu wa pili. Namalizia katika wenzetu, angalau kidogo wamefunguka, huwa wanachukua kampuni tatu na mimi nawaunga mkono baada ya kumaliza ile period ya miezi 3. Zile kampuni vipimo vile kampuni tatu, kwa unaweka damu kote. Kampuni, kipimo kitachooana na kampuni zote tatu, zikisema zote negative, basi ana hakika anakuambia bwana, wewe sasa uko huru, endelea na shughuli zako. Lakini zikitoa majibu tofauti tofauti, atakwambia kuna utata.